Moyo dhati tunapiga hatua na tunasema asante kwa haya maendeleo ndani ya Bunge la Tanzania kwa ujumla. Tunasonga songa, tunasonga songa mbele, tunasonga songa, tunasonga songa mbele. Ulitangaza nia.
Posta wanakuletea vifurushi mpaka nyumbani kwako. Ndio maana ya makazi, anwani ya makazi hapa.
Naam, mgeni rasmi ameona shughuli zinazofanywa katika kituo chetu cha kutolea huduma za afya.
Twende huduma pamoja ndani ya shirika la Posta. Kazi zetu tunafanya matengenezo ya magari ya serikali na watu binafsi. Tunatoa huduma ya vivuko vinavyomilikiwa na serikali nchi nzima. Solidarity.
Mnapofika mbele ya mgeni rasmi, mnatakiwa kuonyesha furaha zaidi, kuonyesha kwamba mko hai na mna mshikamano.
Shirika la Tanzania, shirika la mawasiliano Tanzania, Mei Mosi 2022, mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi. Elekezeni kwa mgeni rasmi. Tanzania Commercial Bank, mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu. Kazi iendelee. Nikija niwe wa kwanza kuhudumiwa benki yenu. MC namba 2. Nikijitaja tu wewe unaniruhusu. Mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania.
Ule mwamvuli mlioandaa kwa ajili ya mgeni rasmi, tafadhali uletwe.
Maadhimisho ya siku ya wafanyakazi Mei Mosi.
Haya. Goza na Profesa Leonard.
Kama hiyo maadhimisho ya siku ya wafanyakazi, mamlaka ya dawa TMDA.
Naam.
Kauli mbiu mshahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndicho kilio chetu. Elekezeni bango kwa mgeni rasmi. PSSSF, mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndicho kilio chetu. Mwaishake na yale mafao kwa sisi tuliostaafu. Rau, Chuo Kikuu Mzumbe Ndaki. Chuo cha ufundi Mbalizi, Rau ya Mbalizi, ujumbe wa Mei Mosi. Kama kawaida. RUWASA, maji mjini na mazingira safi. Hii haina maelezo. Hiyo imetoka Kisaileza hiyo. Twende, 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 twende. Twende baba, twende, twende. Twende. Bwana mgomba huo baadaye jivunie huo mkungu. Bwana kilimo Uyole hiyo. Kilimo mati Uyole. Ehe. Hiyo ni mati ile ile Uyole. Mati Uyole hao ndo sio manesi hao. Ni manesi wa mazao. Hapo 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 hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao wanafanya vitu vyao. Huyu mtu alikuwa anakaribia kufa lakini anapumua sasa.
Makofi, makofi na vigelegele kwao.
Alikuwa anakaribia kufa, wamemfufua kwa dawa. Alikuwa anashindwa kupumua huyo. Asante, asante. Hakikisheni wanapona kabisa.
Wasogee mbele kidogo, wasogee mbele.